Oh, haleluya! Yesu ni jibu katika maisha yetu. Acha tumwabudu, tumwambie kama nastahili, hakuna mwingine aliye kama na wewe. Hata sote tuimba haleluya.
Jina la Bwana libarikiwe.
Wa ajabu Mungu.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Ndiyo tumefika siku njema, siku ya leo, siku ya tano, ambapo huwa tunakuwa hapa kumtukuza Mungu, kushuhudia makuu ya Mungu, kumubariki na kuendelea zaidi kuburudika pamoja.
Tokomi mokolo ya malamu, mokolo ya vendredi oyo, mokolo tokutanaka kokumisa Nzambe, kopambola ye, kotatola monene na ye mpe kosepela elongo.
Basi kwa hiyo ni vema tunapokaribia mbele za Mungu
Eza malamu soki toza liboso ya Nzambe,
kumwachia Mungu muda wote na kuwaza zaidi mambo ya Mungu,
kotikela Nzambe ta mpe kokanisa makambo kaka ya Nzambe.
kusahau mambo ambayo yamepita, labda mapito ambayo tumeyapitia muda wa wiki mzima,
Kobosana oyo nyonso eleka
na kuangalia mbele, kwa sababu ya kale yamepita,
mpe kotala liboso, mpona ya kala esi eleki,
na angalia eti tazama yamekuwa mapya.
tala sikoyo ekomi makambo ya sika.
Kitabu cha Waebrania kinatuonyesha mambo kama hayo.
Hebre elobi likambo oyo,
Ndicho kitabu ambacho tutaendelea tena kusoma siku ya leo,
eza buku oyo tokotanga na mokolo ya lelo.
ambapo mwandishi wa kitabu hiki
Mpona mokomi ya Bahebre
hakujulikana ni nani.
ayebanaki te aza nani oyo akomaki buku oyo.
Wamoja wanasema labda alikuwa Paulo,
Bamosusu balobi eza Paul,
akapitia kwa njia ya Luka na kumwambia Luka, basi akaandika.
alekaki na nzela ya Luc mpe ayebisaki Luc akoma.
Au wengine wanasema sijui kama ni Timotheo, vivyo hivyo,
Bamosusu bazokanisa ntango mosusu eza Timothée,
lakini haijulikani nani ameweza kuandika kitabu hicho cha Waebrania.
me ya solo eyebani te moto nini oyo akomaki buku oyo ya Baebrani.
Ndicho kitabu ambacho tutaendelea kukisoma.
Nde buku oyo tokotanga na mokolo ya lelo
Kinatusaidia sana kuangalia mambo ya kale,
esalisaka biso mingi kotala makambo oyo eleka,
yaani mambo ya Agano la Kale na mambo ya Agano Jipya.
makambo ya kala mpe makambo ya sika.
Yanaweka hivyo vitabu vyote viwili pamoja,
Nde ezokangisa babuku oyo mibale esika moko,
yaani mambo ya kale na mambo ya kisasa tuseme,
makambo ya eleka mpe na makambo ya sika.
na kutuonyesha kwamba hatutabaki tunabaki tunaangalia mambo ya zamani,
Elakisi biso tokoki kotikala kaka tozotala makambo ya kala,
lakini tuangalie mbele.
me totala liboso.
Ndio shabaha ya kitabu hicho,
Nde ntina ya buku oyo
na kutuonyesha kwamba
kolakisa biso Yesu Kristu.
Yesu Kristo ni Mungu,
Yesu Kristu aza Nzambe.
kwa sababu alichukua mfano wa Baba. Yaani Yesu Kristo alichukua mfano, yaani alichukua sura ya Mungu
Yesu Kristu azwaki elongi ya Nzambe
na akapewa mamlaka yote hapa chini ya jua
mpe apesamaki bokonzi nyonso ya se ya moi mpe na lola.
na hata mbinguni pia.
Na kuonyesha kwamba hapo mbinguni eti amekaa upande wa kulia wa Baba.
Elakisami na lola avandi na droite ya papa.
Yaani hauna haja tena ya kukimbia kwa mtu mwingine,
Oza na ntina te ya kokima epai ya moto mosusu te.
bali ukubali Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wako,
Il faut ondimela Yesu Kristu azala mokonzi mpe mobikisi na yo, mpo ye nde aza nzela,
kwa sababu yeye ndiyo njia ya kweli na uzima.
bosolo mpe bomoi.
Ukipitia kwake unafika salama,
Soki oleki na nzela na ye kokoma malamu.
lakini ukipitia kwa mwingine ujua kwamba umeenda kabisa.
Soki oleki na nzela ya moto mosusu, yeba obungi.
Basi tuombe Mungu.
Ya solo tosambela.
Mtakatifu Bwana wa majeshi, tunasema sifa na shukrani kwa ulindaji wako mwema ambao umeweza kutulinda kwa siku hii ya leo.
Nzambe oyo evandi na likolo, tolobi merci na bolamu oyo nyonso obateli biso na mokolo ya lelo.
Mungu, tuko mbele ya macho yako, tunahitaji mkono wako uendelee kuwa pamoja nasi.
Nzambe, toza liboso ya miso na yo, tolingi loboko na yo ekoba elongo na biso.
Endelea kubariki kila mmoja ambaye yuko mahali hapa siku ya leo.
Pambola moko na moko na biso aza esika oyo lelo,
Bariki wale ambao wataendelea kutusikiliza pia kupitia njia ya runinga, kupitia njia ya YouTube.
na baoyo bakoyoka yo na kati ya na nzela ya YouTube, kende kopambola bango mpe
Uweze kuwabariki pia. Acha utukufu wako uweze kuwa pamoja nasi.
tika bolamu na yo ezala elongo na biso.
Kubali kuonekana ya kwamba wewe ni Mungu, na ukubali kubariki kila mmoja wetu kupitia jina lako Yesu Kristo.
Sala oza Nzambe na biso. Ya solo, pambola moko na moko na biso koleka na nzela na nkombo na yo Yesu Kristu.
Asante kwa sababu utaanza nasi na kumaliza nasi pia.
Merci mpo kobanda na biso mpe kosilisa mpe na biso.
Pia bila kusahau watoto wetu tunawakabidhi mkononi mwako, tukiomba utulivu ndani mwao kupitia jina lako Yesu Kristo tunaomba hivyo.
Mpe kobosana te bandeko na biso, bana na biso, tosengi kimia na katikati na biso na nkombo na Yesu Kristu.
Amena.
Amen.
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 Ndiyo, karibu kwa mgeni wetu ambaye tumeweza kumpokea
Ya solo toyambi ndeko na biso
kutoka nchi ya Kenya.
kouta na mboka Kenya.
Mungu akubariki kabisa kwa kuweza kuwa pamoja nasi.
Nzambe apambola yo kozala elongo na biso.
Ujisikie kwamba uko nyumbani kwako.
Miyoka oza na ndako na yo.
Wewe si mgeni bali uko nyumbani kwako.
Yo oza mopaya te, oza na ndako na yo.
Hii ni nyumba ya Baba.
Oyo eza ndako ya tata.
Ingia sehemu yote, kama unasikia kiu chukua maji unywe.
Soki oyoki posa mai, kota kaka kote nyonso ozwa mai.
Kama unakuta chakula pale chukua ule.
Soki okuti bilei, leya, leya.
Ujisikie kwamba uko nyumbani kabisa.
Yaka olia, eza na ndako.
Mungu akubariki sana.
Nzambe apambola yo.
Basi tufungue vitabu vyetu,
Ya solo tokotanga sikoyo babuku na biso.
tusome neno la Mungu
Totanga na kati ya Bible na biso
ambalo lilisababisha tuwe hapa siku ya leo.
oyo etindaki tozala na mokolo ya lelo awa.
Najua siku ya leo huwa tunakuwa na makesha,
Nayebi mokolo ya lelo ezalaki priere ya butu.
lakini tumebadilisha programu hiyo kwa sababu kesho sisi wamoja tutakuwa Noshe, ambapo tutakuwa na ibada ya wazee wa kanisa.
Tochangeaki yango mpona toza na mayangani na mboka na commune mosusu babengi yango Noshe,
Tutaanza kesho na saa 3:30 hadi saa 10.
mpo ekobanda na 9h ti 16h.
Sasa kwa hiyo hatungepata muda,
Yango wana tolingaki tozwa ta te ya kosala veille.
ndio maana tuliweka leo tuendelee kuwa hapa kama kawaida jioni ya leo wala magharibi.
Ne yango wana tosalaki lelo tozala esika oyo butu te.
Basi bila kusahau tusome neno la Mungu, tufungue vitabu vyetu tusome neno la Mungu katika kitabu cha Waebrania
Sa kobosana totala na Bible na biso, totanga na Hébreux 13
13, Waebrania 13 na mstari wa kwanza hadi mstari wa 9. Tunasimamia hapo.
obandi na 1 ti na 9.
Tusikie neno la Mungu linasema nini.
Toyoka liloba Nzambe elobi nde nini.
Tusome kwa jina la Yesu.
Bolingana.
Mlango wa 13. Upendano wa ndugu na udumu. Msisahau kuwafadhili wageni, maana kwa njia hii wengine wamewakaribisha malaika pasipo kujua. Wakumbukeni hao waliofungwa, kana kwamba mmefungwa pamoja nao, na hao wanaodhulumiwa, kwa vile ninyi nanyi mlivyo katika mwili. Ndoa na iheshimiwe na watu wote, na malazi yawe safi, kwa maana waasherati na wazinzi Mungu atawahukumia adhabu. Msiwe na tabia ya kupenda fedha, muwe radhi na vitu mlivyo navyo, kwa kuwa yeye mwenyewe asema, sitakupungukia kabisa, wala sitakuacha kabisa. Hata twathubutu kusema, Bwana ndiye anisaidiaye, sitaogopa, mwanadamu atanitenda nini? Wakumbukeni wale waliokuwa wakiwaongoza, waliowaambia neno la Mungu. Tena kwa kuuchunguza sana mwisho wa mwenendo wao, iigeni imani yao. Yesu Kristo ni yeye yule Jana na leo na hata milele. Msichukuliwe na mafundisho ya namna nyingine nyingine na ya kigeni, maana ni vizuri moyo ufanywe imara kwa neema, wala si kwa vyakula, ambavyo hao waliokwenda navyo hawakupata faida.
Amena. Jina la Bwana libarikiwe.
Kombo na Nzambe ezwa lokumu.
Jina la Bwana libarikiwe.
Kombo na Nzambe ezwa lokumu.
Hiki ni kitabu cha Waebrania
Oyo eza livre ya Baebrania
ambacho nilitoka kusema hakijulikani aliyekiandika.
oyo nalobaki eyebani te nani oyo akomaki yango.
Hapa tunaposoma sura hii ya 13,
Oyo totangi na 13,
neno zaidi unapoanza mwanzo hapo mstari wa kwanza inatuonyesha juu ya huduma ipendezayo wala impendezayo Mungu.
soki obandi na 13 wana na 1 okotala nani misala oyo esepelisaka Nzambe.
Inasema tema yake kwamba eti huduma impendezayo Mungu.
Misala oyo esepelisaka Nzambe.
Na hapa nitaongelea juu ya maisha katika upendo.
Awa tozosolola mpo na bolingo,
Maisha katika upendo.
kovanda na kati ya bolingo.
Unaposoma hapa,
Soki otangi esika oyo,
mwandishi wa barua hii alikazia sana maneno machache ambayo tutayaongelea hapa zaidi.
mokomi mkanda oyo asolaki mingi na makambo oyo tokoloba lelo.
Neno zaidi inaongelea juu ya upendo.
Liloba oyo tokosola mingi mpo na bolingo.
Mimi ningesoma, ningeweka kubadilisha, niweke kwa kifupi.
Ngai soki natangaki ifo nasala na mokuse.
Ukisoma 1 hadi 6,
Soki otangi na 1 ti 6,
ningeweza kusoma hivi:
nalingaki natanga boye:
yaani eti wapende ndugu zako wa Kristo,
linga bandeko na yo oyo ba chrétien, baza ba chrétien.
wapende wageni,
Linga bapaya,
wapende wafungwa,
linga baoyo baza na kati ya boloko,
mpende mke wako au mume wako,
linga mwasi na yo bien mobali na yo.
msipende fedha,
Kolinga mbongo te.
muwe wenye kutosheka
Bozala bato oyo bosepeli na makoki oyo boza na yango.
na vile mlivyokuwa navyo, maana Mungu atawabariki mtakapoishi katika upendo.
Na oyo nyonso Nzambe apesi bino, bosepela na yango mpona nde Nzambe akopambola bino mingi mpe bokovanda na kati ya bolingo.
Hasa kwa hiyo tukiwa na mizizi
Soki boza na misisa
ndani ya Yesu Kristo,
na kati ya Yesu Kristu,
hapo ndipo tutakuwa na roho ya kuwapenda wengine.
wana nde tokozala na motema ya kolinga baninga.
Tutakuwa na roho ya kuwapenda wengine
Tokozala na motema ya kolinga baninga
tukiwa kabisa sisi ni wafuasi wa Yesu Kristo.
soki toza biso batoma ya Nkolo Yesu.
Tutakuwa watu wenye kuwa na roho nzuri na upendo
Tokozala bato oyo tokozala na motema malamu mpe bolingo
tukiishi katika maneno haya tunayoyasoma,
soki tokovanda na kati ya maloba oyo tozotanga,
tukinyenyekea chini ya msalaba wa Yesu Kristo.
soki tomikitisi na se ya ekulusu ya Yesu Kristo. Haleluya.
Hapo tutadumu katika upendo.
Wana nde tokoumela na kati ya bolingo.
Tutadumu katika upendo kwa sababu tunamjua Yesu Kristo ni nani.
Wana tokoumela na kati ya bolingo soki toyebi Yesu Kristo aza nani.
Kwa sababu Yesu Kristo mwenyewe
Mpo na Yesu Kristo ye moko aza elakisi, ndakisa epai na biso.
ni mfano kwetu. Kila mara huwa nasema Yesu Kristo ni mfano kwetu.
Mbala na mbala nalobaka Yesu Kristo aza ndakisa epai na biso.
Yeye mwenyewe alikubali kujitoa kwa ajili yetu.
Ye moko andimaki komipesa mpo na biso.
Alitoa uhai wake kwa ajili yako wewe na mimi.
Apesaki bomoi na ye mpo na yo na nga.
Angelikuwa mimi singeliweza kuvifanya,
Soki ezalaki nga nalingaki nasala yango te.
na angelikuwa wewe haungeliweza kuvifanya.
Soki ezalaki mpe yo olingaki osala yango te, tokosana te.
Tusidanganyane. Vimaroho tulishakuwa nazo kwa siku hizi za leo,
Na mitema oyo tokomi na yango lelo,
viroho vikali vikali,
eza mitema oyo makasi makasi,
vimaroho vya kujipenda zaidi,
eza mitema oyo ya kolinga nga moko,
vimaroho vya kupenda pesa,
eza mitema oyo ya kolinga kaka mbongo, eza mitema oyo ya koyina.
viroho vya chuki. Hatungeliweza kujitoa kukubali kwamba nifariki kwa ajili ya mwingine,
Tolingaki tokoka te tokufa mpo na moninga.
hata angelikuwa mume wako, hata angelikuwa mke wako, ungewaambia chukueni kila mtu kivyake.
Ata bongo mobali na yo, ata bongo mwasi na yo, olingaki oloba mutu na mutu azwa ekulusu na ye.
Lakini yeye alikubali kutwikwa msalaba,
Me ye andimaki komema ekulusu
tena wa dhambi ambazo yeye mwenyewe hakuzitenda, bali sisi wenyewe tulizitenda.
mpe ya masumu oyo ye moko asalaki te, biso nde masumu tosalaki.
Lakini akakubali kutwikwa huo msalaba mzito zaidi kwa ajili yetu.
Me andimaki komema ekulusu wana mpo na biso.
Na ndiyo maana ni lazima tumupe heshima.
Yango wana il faut topesa ye respect.
Tunaposoma Biblia inatuonyesha wenzetu wa kale jinsi walikuwa na upendo,
Ere tozotanga Bible, elakisi baninga na biso ya kala ndenge bazalaki na bolingo,
jinsi wenzetu walikuwa na vitu vyote ushirika.
ndenge baninga bazalaki na biloko nyonso na bomoko.
Mitume za zamani walikuwa na vitu vyote pamoja,
Batoma ya kala bazalaki na biloko nyonso na bomoko,
walikuwa wanakula pamoja.
bazalaki kolia esika moko.
Kama kila mtu angelikuwa anapata kitu, ni lazima wangepata kuchangia na mtu mwingine.
Soki mutu nyonso alingaki asala eloko boye, il faut basangana bango nyonso.
Hakuna mtu alikuwa anasema kwamba hiki ni changu. Alikuwa anasema hiki ni hivi ni vyetu.
Moko te alobaki oyo eza ya nga, bango babandaki koloba oyo eza ya biso.
Na hiyo ndio upendo wa kweli.
Wana nde bolingo ya solo.
Hivi ni vyetu,
Alleluia. Biloko eza ya biso.
lakini hivi ni vyangu hamna, ni vyetu.
Okoloba oyo eza ya ngai ezalaki te, babandaki koloba oyo eza ya biso.
Kwa sababu ukiangalia katika Matendo ya Mitume
Soki otali na kati ya batoma,
utaona kwamba watu walikuwa wanauzisha nyumba zao,
okomona bato babandaki koteka bandako na bango,
wanauzisha shamba zao, na wote wanachanga, wanasema hivi, wanapeleka mbele za Mungu, wanasema hivi ni mali yetu, ndugu zangu,
bazoteka bilanga na bango, mpe basangisi mbongo wana, bamemi yango liboso ya basali, balobi oyo eza bozwi na biso,
tule tunywe,
tolia mpe tomela.
kila mtu ale kwa raha yake,
Mutu na mutu alia na esengo na ye,
kila mtu anywe kwa raha yake.
mutu na mutu amela na esengo na ye.
Lakini sio leo,
Me eza lelo te, eza lelo te.
sio leo. Tukiangalia tabia ambayo tunaishi sisi Afrika,
Soki totali esika biso tovandi na
tunaishi tabia ya kujua kwamba huyu ni ndugu yangu.
tovandi koyeba oyo aza ndeko na yo.
Kama ni mtu ni wa familia,
Soki ndeko aza ndeko ya libota,
umezaliwa wa kwanza familia,
soki obotami mwana liboso na libota,
huwa unachukua majukumu ya ndugu zako wote wako nyuma yako.
yo nde okomema mikumba baleki na yo nyonso baza na nsima na yo.
Kama mzazi wako hayupo, ni wewe wa kwanza ndio unachukua majukumu ya nyumba yote mzima.
Soki moboti na yo aza esika, eza yo moto ya liboso, mwana liboso nde kozwa mikumba bandeko na yo nyonso.
Unachukua majukumu ya familia yote mzima.
Okozwa mikumba ya libota nyonso.
Lakini tulipofika katika hii nchi,
Me ere tokomi na mboka oyo
ikatufundisha kwamba kila mtu kivyake.
eye kolakisa biso mutu na mutu na ya ye.
Mtoto huko mtoto mbele ya wazazi wako,
Mwana liboso ya baboti na ye,
wakati wangali wanakimbia sokoni, ungali chini ya miaka 18,
ere bazokima na kati ya wenze, oza nanu na 16 ans ou 15 ans ou na se ya 18 ans,
ndio wazazi wanaweza kukushauri, wanakununulia kanguo, wangali wanakununulia kila kitu.
wana nde baboti bakoki kopesa yo toli, basombeli eloko nyonso,
Wanaamua mahala ambapo utalala, mahala ambapo utashinda,
balobi esika okolala, esika nini okovanda,
kwa sababu ungali chini.
mpo oza na se ya 18 ans.
Lakini unapofika miaka 18,
Me soki okokisi 18 ans,
wanakuambia kwamba wewe tayari hauko tena chini ya mtu mwingine.
balobi yo oza lisusu na se ya moto mosusu te,
Wanakuonyesha kwamba wewe uko kivyako,
balobi yo oza na ndenge na yo,
wewe uko huru kufanya vile unapenda.
yo oza na yo liberté, esala nyonso oyo olingi,
Ulishakuwa huru kwenda kwenye bar bila kuambia wazazi.
yo ozwi na yo liberté, place nyonso olingi okende,
Ulishakuwa huru kwenda kulala kwenye unapenda.
okomi na yo pepele kokende kolala esika nyonso olingi.
Hauna tena majukumu ya kusema kwamba nenda ukaulize wazazi.
Oza na ntina lisusu ya kokende kotuna baboti te.
Hayo ndio mafundisho wanakufundisha.
Nde malakisi oyo bazolakisa awa
Ni kutaka kuonyesha kwamba wewe na wazazi
ezolakisa bango na baboti
mmeachana katu katu.
kaka bokabwani libela.
Kama utakimbia kwa mzazi, unaweza kumuomba mashauri,
Soki oke epai ya moboti, okoki kosenga ye toli kaka.
Na kama haupendi unaweza kuachana nayo ukatafuta mashauri kwa wazazi, marafiki wengine wala watu wengine.
Soki olingi te, otiki ye, oke koluka batoli epai ya bato mosusu.
Hayo ni mafundisho ya kutuatanisha, kuachanisha familia jamani.
Wana nde malakisi oyo ya kokabola libota.
Lakini sisi tunapofika huku mavijana wetu wanaona kwamba hiyo kweli na kwamba wanaona kwamba na sisi wametuweka huru.
Biso toye awa tokomi koloba, ah, biso batie biso liberté vraiment.
Hiyo ndio ukweli.
Wana nde bosolo.
Unasema hivi, nimekuwa huru sasa, siko chini ya ulinzi wa mama yangu, wa baba yangu.
Lelo nakomi na nga libre, naza na se ya moto lisusu te.
Hapo wamekudanganya zaidi.
Wana bakosi yo.
Kila mtu ana baba yake.
Mutu na mutu aza na ndenge na ye.
Hata mimi mkubwa, hata mimi baba yako, wala huyu mama yako naye ana baba yake.
Ata mama na yo, ata papa na yo aza na ye mpe na moboti na ye.
Na kama wangali sisi pamoja tungali tunawatii
Soki bazali, tozotosa nano bango mpe tozopesa bango respect, mpe toza elongo na bango te, tozoyoka batoli na bango,
na tunawaheshimu, na iwapo hatuko pamoja tunasikia mashauri yao, tunasikia jinsi wanavyotuonya.
tozoyoka ndenge bazopesa biso batoli sala boye.
Na juu ya hao wazazi wetu nao wako na baba zao pia,
Mpe mpo na bango, baboti na biso mpe baza na baboti na bango mpe
nao pia wanawaheshimu.
bango mpe bakotosa bango.
Na nyuma ya hapo tunaye baba mwingine ambaye yuko mbinguni
Mpe na nsima wana toza na papa oyo aza na likolo,
ambaye tunapaswa kumheshimu.
oyo tokoki kotosa ye.
Baba ni baba,
Papa aza papa,
awe mzee awe kijana, ataendelea kubaki baba.
azala jeune, azala paka, akokotikala kaka papa.
Mama ni mama, awe mzee awe kijana, ataendelea kubaki mama.
Mama aza kaka mama, azala jeune, azala paka, akotikala kaka mama.
Hata ingelikuwa namna gani,
Ata ezalaki ndenge nini,
wataenda kubaki kuwa wazazi wako
bakotikala kaka baboti,
na hawatabadilika. Hapana.
bakochange te.
Shida moja hiyo, wanatufundisha maneno hayo,
Eloko bazolakisa biso,
wanafundisha watoto wetu hivyo,
bazolakisa bana na biso boye,
lakini wanapopatwa sasa na shida,
me ere bazwi mikakatano,
kitu cha kwanza wanakifanya,
eloko ya liboso bazosala,
hata hao walishakuwa na miaka 50,
ata azala 50 ans,
wanamuulizaga, je, uko na watu wa karibu yako?
batunaka ye: oza na bato ya pembeni na yo?
Je, uko na watu wa familia?
Oza na libota na yo?
Aha, hivi ndio mngali mnakumbuka kama kuna familia.
Aha, ekomi ere ya pasi nde bokomi kotuna sikoyo baboti.
Lakini wakati mlimwambia kwamba yuko huru,
Me ere boyebisaki aza na ye liberté, aza libre,
familia yake ni nguvu zake,
baboti na famille na ye eza kaka na bandeko na ye.
sasa imekuwaje?
Sikoyo ekomi ndenge nini?
Hiyo inapita.
Wana eleki.
Na ndipo wengi wanaanza sasa kuja kufunguka macho
Ere bato aye kofongola miso,
kuona kwamba kweli wamenidanganya.
koyeba oyo bakosi nga.
Na hapo ndipo wanaanza majuto.
Wana nde bakomi sikoyo kolela.
Na hapo ndipo utaona kwamba nao watu kama hao wanakuwa na maonyo kwa wengine nyuma,
Sikoyo bato wana nde bapesaka bato mosusu toli,
kutaka kuwaonyesha kwamba ndugu zangu, usisahau familia yako,
koyebisa ndeko na nga kobosana libota na yo te,
kwa sababu wameshapata, walishaona yale ambayo yameisha wakuta.
mpo na bango basi bazwi oyo balingaki.
Na ni hivyo ndugu zangu,
Yango wana bandeko na nga,
tuchunguze vizuri,
tomitala malamu,
tusije kusahau mila zetu.
toya kobosana coutume na biso te.
Ndiyo maana unapoangalia katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati
Soki otali na mokanda,
inatuonyesha zaidi ya kwamba eti maneno haya matakatifu
ezolakisa biso makambo ya bosantu.
uyafundishe watoto wako,
Lakisa yango na bana na yo,
uyaweke kwenye mlango,
tia yango na porte,
uwafundishe watoto wako asubuhi na jioni,
lakisa bana na yo butu mpe moi.
wanapolala uwakumbushe maneno ya Mungu,
Ere bazolala, yebisa bango liloba ya Nzambe,
na wala wasimsahau Mungu wao.
mpe babosana Nzambe na bango te.
Kutokumsahau Mungu.
Kozanga kobosana Nzambe.
Wengi walishapotea,
Bato mingi basi Bungi.
Wengi walishaondoka kabisa.
Mingi basi bakwei.
Upendo wa ndugu haumo tena ndani mwao.
Bolingo ya kindeko eza na kati na bango lisusu te.
Ni kila mtu kivyake.
Mutu na mutu akomi na ndenge na ye.
Mali mali yangu.
Oyo eza ya nga.
Ndugu yako anateseka, hamuna, unafunga roho.
Ndeko na ye aza na pasi, okangi kaka motema.
Unalia sina kitu.
Ozoloba naza na eloko te.
Na hapo uko na kitu cha kuweza kumsaidia,
Mpe oza na eloko ya kosalisa ye.
lakini unakunja kabisa.
Me okangi motema.
Ndugu yako anateseka,
Ndeko na ye azonyokwama,
hautaki kusikia tena.
ozoyoka lisusu te.
Na wengine walishabadilisha masimu sijui
Na bamosusu bachange ba telefone.
kwa sababu ya nini?
Mpo na nini?
Kwa sababu upendo wao ule wa kwanza umeshatoweka.
Mpo na bolingo na bango ya liboso esi elongwe na mitema.
Walishamfundisha maneno mengine
Basi balakisami makambo mosusu.
kwamba familia yako ni ya wale ambao umezaa tu.
Mpo na libota na yo eza ya baoyo kaka oboti kaka.
Nyuma ya hao usimwambie mtoto wa huko Ulaya kwamba huyu ni baba yako mdogo,
Na nsima na yango okoyebisa mwana ya poto oyo papa na yo leki te, oyo mama na leki na yo.
huyu mama yako mdogo. Atakuuliza wewe una wandugu wangapi wewe?
Akotuna yo, yo oza na bandeko boni?
Wewe una mafamilia watu wangapi?
Yo oza na libota combien?
Sasa kila mtu unapomkuta ni baba, ni baba, ni baba. Sasa mimi nitakuwa na baba wangapi baba?
Mutu nyonso papa, papa, papa. Ngai nakozala na bapapa combien? Ngai
Mimi nitakuwa na wamama wangapi?
nakozala na bamama boni?
Jamani, kama hao watoto mngali nao hapo,
Bandeko bana oyo boza na bango awa,
kama nyinyi hamjaulizwa hayo maswali,
soki botunani nano mituna oyo te,
msubiri siku zijazo mtaulizwa hayo maswali.
bozela mikolo ezoya bakotuna bino mituna oyo.
Utakapompatia mtoto simu namwambia baba mdogo anakuita,
Eloko kopesa ye telefone, papa leki abengi yo,
anaanza kuanza kutafsiri lugha ya Kiswedish, baba mdogo ni nini?
akobanda kobalola monoko na ye na Kiswedish, atuni yo papa leki aza nani?
Aanze kujishangaa shangazi ni nani?
Tata mwasi aza nani?
Atafute Biblia, aanze kuangalia msimu overshirt, anaanza kutafsiri
Akomi kotala na kati ya Bible, atala ba verset boye, akomi koloba yango.
maana ya shangazi,
Ti shangazi aza nani?
maana ya mjomba, sijui mama mdogo, mama mkubwa.
Noko aza nani? Nayebi te papa leki, papa kulutu.
Hapo ataanza kukuuliza sasa, mama,
Akobanda kotuna mama,
juzi uliniambia huyu mama yako mdogo,
lobi kuna oyebisaki ngai oyo mama leki na yo,
sasa leo tena, juzi yake tena, leo tena naambia mama yako mdogo, hayuko yule niliongea naye huyo.
lelo opesi nga moto mosusu oyo mama leki na yo eza oyo tosololaki na ye lobi kuna.
Sasa wewe una wadugu zako wangapi?
Sikoyo oza na baleki na yo boni?
Ndio maswali utaulizwa hayo.
Nde mituna oyo mwana akotuna yo,
Hiyo inatuonyesha kwamba watoto
nde ekolakisa yo bana
wako wanaenda kupotea.
bazobunga.
Wanawaona tu wale wenzao wako nao tu wamezaliwa tumbo moja ndio ndugu zake.
Amoni kaka baoyo abotami na bango nde bandeko na ye.
Mwingine wa kifamilia huku na huku wanapita na kuonyesha kwamba hao wako mbali, makuzine hapo ni makuzee ni wako mbali.
Amoni oyo mosusu ya familia alobi, ah, wana aza mosika, baza ba cuisine, ba cousin, baza mosika na biso.
Lakini wanasahau kwamba tungelikuwa Afrika
Me babosani soki tozalaki Afrique,
wangelienda kwa baba mdogo
balingaki bakende epai ya tata leki, ubie papa kulutu,
wala baba mkubwa wala mama mdogo mama mkubwa,
ubie papa leki, ubie papa kulutu,
akawafundisha akawachukulia gharama ya kila kitu.
pe atangisi bango pe apesi bango eloko nyonso.
Hiyo hana habari kama hiyo.
Sikoyo aza na histoire ya ndenge wana te.
Kwa sababu ya nini? Amezaliwa katika mila nyingine na desturi zingine,
Mpo na nini abotami na kati ya bakutime mosusu?
na hiyo inasababisha watoto wetu wapotee zaidi.
Yango wana etindi bana na biso bazobunga.
Na ndio maana huwa nashukuru sana ndugu zetu ambao wanapotoka wanaenda Afrika, wale wanaenda katika nchi zao
Nde yango wana nakumisaka Nzambe komona bandeko soki bazongi na Afrike na bana,
kuwapeleka watoto nyumbani ili wakumbuke nyumbani, wasisahau.
mpona komema bana na mboka, babosana na mboka te.
Sasa tunaposoma maandiko hapa
Soki totangi na kati ya Bible,
inatuonyesha juu ya upendo wa ndugu.
ezolakisa biso mpona bolingo ya ndeko.
Hapo tumesoma mstari wa kwanza,
Wana totangi na 1,
inasema hivi: upendo wa ndugu na udumu,
elobi boye, bolingo ya bandeko eumela.
msisahau kuwafadhili wageni.
Bobosana te koyamba bapaya.
Maana kwa njia hii wengine wamewakaribisha malaika pasipo kujua.
Mpo na kati ya nzela wana bamosusu bayambaki baangelu sa koyeba.
Kujua kuwapokea wageni,
Koyeba koyamba bapaya.
kuwakaribisha wageni.
Koyamba bapaya.
Kuna mtu kabisa kusema kupokea wageni kwake inakuwa ni vigumu.
Paza mutu mpona koyamba bapaya epai na ye ezalaka mpasi.
Mtu kumtembelea na pita naona kwamba hapa basi mie nakufa leo.
Kokende kotala ye amonaka a lelo nga nakufi.
Ni maswali na maswali, watoto wataanza kuuliza atalala hapa,
Ekomi mituna na mituna, akomi kotuna akolala awa, akolia awa,
atakula hapa, na kama atalala hapa atalala wapi,
soki akolala awa akolala wapi,
na atalala hapa siku ngapi?
mpe akosala mikolo boni awa.
Hayo ni maswali ambayo tunakumbana nayo katika hii nchi.
Nde mituna tozokutana na yango na kati ya mboka oyo.
Lakini kwetu tumezoea kwamba unaenda kwa baba, unaenda kwa baba, unaenda kwa ndugu, unaenda kwa ndugu.
Biso toyebi na mboka kuna ata okei epai ya papa leki epai ya ndeko oke kaka.
Hakuna mtoto atakuuliza katalala hapa.
Mutu moko akotuna yo te oyo akolala awa.
Huyo mtoto kama alikuwa ni mtoto kabisa wa kusikia,
Soki azalaki mwana oyo mwana ya koyoka, soki atuni mituna wana,
akiuliza swali kama hilo, ni sijui hiyo siku itakuwaje kwake.
nayebi te mokolo wana ekozala ndenge nini epai na ye.
Mnajua ni nini nimesema?
Nayebi eza nini po nalobi.
Mnajua ni nini nimesema?
Poyebi nalobi nde nini.
Kwetu watoto wanazoea kusema baba, ni wao wenyewe kuuliza babu mdogo kama babu mdogo hautaenda leo, hautatoka leo, utalala hapa, utalala hapa.
Epai na biso soki omoni papa leki na yo aye, ndeko ya papa aye, olobi lelo kobima te, tolala tolala.
Mama mdogo nataka kurudi sasa hivi unakuja kutusalimu.
Papa leki olingi kaka koya kaka olingi ozonga te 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 te, il faut kaka otikala awa.
Haiwezekani kabisa, ni lazima ubaki hapa. Hiyo inaonyesha upendo wa ndugu.
Wana elakisi bolingo ya bandeko, ya kindeko, bolingo ya ndeko.
Upendo wa ndugu. Hivyo ndivyo tutapaswa kuishi kama Wakristo.
Wana nde tokoki kovanda lokola bakristo,
Kumkaribisha, kujua kumkaribisha mgeni.
koyeba koyamba bapaya.
Eti hapa neno la Mungu linasema kwamba wengi wao waliwakaribisha malaika.
Mpo liloba Nzambe elobi mingi na kati na bango bayambaki baangelu.
Tunajua Ibrahimu alipata kuwakaribisha malaika na mke wake pasipo kujua.
Toyebi Abrahamu ayambaki baangelu na mwasi na ye sa koyeba.
Lakini wangelikuwa watu wenye kujipenda,
Me soki bazalaki bato oyo bazomilinga,
hawangewakaribisha.
balingaki bayamba bango te, balingaki bapea bango ata mai ya komela te.
Hawangepata hata maji ya kunywa. Lakini kwa kuwakaribisha
Me mpona koyamba bango
walipata baraka.
bazwaki lipamboli.
Mtu wa miaka 90 alipata kuzaa.
Mutu oyo ya 90 abotaki.
Na wewe sijui namna gani unawakaribisha wageni kwako.
Nayebi te ndenge nini oyo oyambaka bapaya epai na yo.
Labda ukipata mgeni unaanza kujisikia stress.
Ntango mosusu soki ozwi mopaya okomi koyoka stress.
Kuna wengine wakiona mgeni basi stress inaingia.
Mosusu soki amoni bapaya akomi ba stress ekoti,
Anaanza kuzunguruka zunguruka nyumbani, sijui.
akomi kotambola tambola, kobaluka baluka na ndako, nayebi te, azovanda esika moko te.
Hatulii. Anaona kwamba raha alikuwa nayo imeisha.
Amoni esengo oyo azalaki na yango esili.
Kama kuna vitu vyake alikuwa anaangalia kwenye TV, anaona kwamba hapa mimi sitaviangalia tena, huyu anakuja tena kunivunjia habari zangu hapa.
Soki amonaki bafilme na ye oyo biloko na ye moko abandaki kotala na TV, amoni na kotala biloko wana te, moto aye kobebisa nga.
Sio hivyo ndivyo tutaishi, hapana.
Eza bongo nde tokovanda te.
Mkristo ni mtu mwenye kuwa na shauku
Mokristu il faut azala motu oyo aza na esengo, koyamba bato na esengo, kozala na esengo,
kukaribisha wageni, kuwapokea wageni, kuwa na furaha. Na ni hapo ndipo tutapata baraka.
nde tokozwa lipamboli.
Neno lingine hapa ambalo ameweza kuligusia,
Amen. Liloba mosusu awa oyo nalingaki na simba na kati,
anasema kuwaangalia wafungwa.
kotala bato ya boloko.
Na hapa tatu nasema wakumbukeni hao waliofungwa,
Liloba elobi bokanisa bato oyo bakangami,
kana kwamba mmefungwa pamoja nao.
lokola bokangami bino nyonso na kati ya boloko.
Unajua wengi wetu wamefungwa.
Yeba mingi na kati na biso bakangami,
Kuna watu wengi wamefungwa katika magereza
paza mingi bakangami na kati ya boloko,
ambao kabisa wote si kwamba walitenda dhambi, hapana.
baza ba innocent, bato oyo basali ata lisumu te.
Kuna wale ambao wanahitaji ile hukumu.
Bamosusu ya solo il faut bazwa etumbu.
Lakini kuna wengine wamefungwa kwa sababu ya imani yao.
Bamosusu bakangami mpo na kondima na bango.
Wengine wamefungwa kwa sababu wanampenda Yesu Kristo kama Bwana Mwokozi wao.
Bamosusu bakangamaki mpo na balingi Yesu Kristu lokola mokonzi na bango.
Wakachukiwa na familia, wakatupwa nje.
Libota ini bango mpe bwaki bango libanda.
Na hao wengine wamefungwa wasitaje jina la Yesu Kristo.
Bamosusu bakangamaki mpo na baloba kombo ya Yesu Kristu te.
Na wengine wamama wanafungwa katika manchi fulani kwa sababu wanapenda kuwa huru,
Bamosusu bakangamaki na bamboka mosusu mpo na balingi bazala liberté,
kutokutiwa chini ya ulinzi wa mtu mwingine.
mpo na kozala na se ya makolo ya moto mosusu.
Hao nao pia wanafungwa na wanateseka kila siku, wanapigwa kila siku.
Bango mpe bakangami mpe bazonyokwama chaque jour.
Kuna wengine wangali watumwa mpaka leo hivi.
Bamosusu baza ba esclave ti lelo.
Lakini sisi ambao tuko katika nchi hii ya Sweden tuko huru kweli kweli.
Me biso toza na kati ya mboka ya Sweden, toza biso pepele.
Unaweza kuhubiri sehemu yoyote ambapo unapenda.
Okoki koteya esika nyonso olingi,
Unaongea jina la Yesu jinsi unapenda,
olobi kombo ya Yesu Kristu ndenge olingi, mpe moto oyo akolanda yo aza te.
na hakuna mtu atakayekufuata. Lakini wenzenu hawawezi kutamka jina la Yesu.
Me esika mosusu bato bakoki koloba kombo ya Yesu Kristu te.
Sasa wewe sijui unafanya namna gani kwa ajili ya watu kama hao.
Nayebi te yo okosala ndenge nini mpo na bato wana.
Kama Mungu alikuleta hapa
Soki Nzambe amemi yo esika oyo,
ni kwa sababu ya shabaha fulani,
aza na ntina ya komema yo awa.
kuwasaidia ndugu zako,
Salisa bandeko na yo,
kusaidia wafungwa, kuwapokea wageni.
salisa ba prisonnier, mpe yamba bapaya.
Hiyo ndiyo upendo wa kudumu.
Wana nde bolingo ya koumela.
Kuna mashirika mbalimbali ambazo zinasaidia mamama yatima sehemu fulani.
Paza ba organisation différent ezosalisa ba ofele,
Kuna wengine wanasaidia watoto yatima pia.
ba mosusu bazosalisa ba veuve.
Sasa sijui wewe kama nyumbani kwenu ambako ulitoka unaweza kosa hata mjane mmoja ambaye unakumbuka.
Nayebi te soki yo esika yo outaki, soki pazangi ata veuve moko.
Hata kama hauamini, tunajua kwamba kuna maorganizasio za mingi zilishakuwa ni maorganizasio za tumbo.
Nayebi toza na ba organisation mingi oyo eza ya libumu.
Wanakuwa wanaendelea kuwa matajiri kupitia hii maorganizasio wanafanya, wala ndio hiyo maorganizasio wanafanya, wanaendelea kuwa matajiri zaidi.
Bakomi bavwama mpona ba organisation oyo basalisali.
Lakini naamini kwamba wewe mwenyewe unaweza ukafanya kitu fulani kwa ajili ya wafungwa wala mayatima wala wajane.
Me nandimi yo oza awa, okoki kosala eloko moko mpona ba prisonnier, oke bana bitike mpe ba veuve.
Lakini hufanyi hivyo kwa sababu ya kujipenda mwenyewe.
Me yo ozosala yango te mpona komilinga yo moko.
Unaona kumpatia mtoto Afrika krona 10, 50 inakuwa faranga nyingi sana.
Omoni kopesa mwana etike 10 corona obe 100, omoni ekomi mingi.
Lakini unasahau wewe Mungu amekutoa wapi.
Me obosani yo Nzambe abimisi yo wapi.
Hiyo ni kazi kwako mwenyewe,
Wana eza mosala epai na yo moko,
kujifunza jinsi ya kuishi na kuwapenda watu.
koyekola ndenge ya kovanda mpe kolinga bato.
Neno lingine ambalo waliweza kuliongea hapa
Liloba mosusu oyo totangi awa,
ni kuwa na macho ya nje.
kozala na miso ya libanda,
Mstari wa 4
eza na 4,
nasema hivi: ndoa na iheshimiwe na watu wote,
elobi boye: libala etosama na bato nyonso
na malazi yawe safi,
mpe bazala kitoko.
kwa maana washerati na wazinzi Mungu atawahukumia adhabu.
Mpo na bato oyo basalaka kindumba, Nzambe akopesa bango etumbu ya monene.
Kuna watu ambao hawatosheki jamani.
Baza bato oyo batondaka te.
Hapa Waebrania wanatuonyesha kwamba ni lazima mtu kuwa na upendo,
Hebreu elakisi biso mutu ifo azala na bolingo,
mtu kutosheka na kile kitu Mungu amekubariki nacho.
mpe mutu kotonda na biloko oyo Nzambe apamboli yo na yango.
Usiwe mtu mwenye kuwa na macho ya nje.
Ozala mutu oyo ya miso libanda te.
Mungu alikuumbia mwanamke mzuri sana.
Nzambe akelaki mwasi, apesaki yo mwasi ya kitoko.
Mungu alikuumbia mwanamume mzuri sana.
Nzambe akelaki yo mobali ya kitoko.
Huyo umpende.
Wana linga ye.
Huyo umpende.
Wana linga ye.
Na umpende zaidi.
Pe linga ye makasi.
Utakapofanya hivyo
Soki osali bongo,
zaidi, naamini kwamba eti utosheke.
pe elobi tonda.
Utosheke.
Tonda.
Tafuta mwingine, nafikiri wengine labda watasema kwamba wewe sema hivyo wewe kwa sababu labda wako kwako nyumbani unalala vizuri hauna shida.
Tango mosusu bamosusu akoki koloba yo loba bongo mpo ndako na yo, yo ovandi na yo bien, olalaka bien, oza na problème te.
Hiyo ni dunia. Kuna mwingine anakuambia ndugu, kama mimi silali nyumbani kwangu ni kwa sababu unajua
Mosusu akoki koyebisa yo ngai na ndako na ngai nalalaka te, yo oyebi.
kama nina macho ya nje ni kwa sababu ya hii na hii na hii.
Soki miso na ngai nabwaki yango libanda eza mpo na problème oyo oyo oyo.
Kila mtu atakwambia shida yake
Mutu na mutu akoyebisa ye pasi na ye.
ambayo inasababisha kabisa ule upendo wa ndani umekoma, umetoweka,
Oyo etindi bolingo oyo ya kati ya motema esi elongwe.
na inamletea tamaa ya nje, kuwa na macho ya nje.
Mpe ememeli ye baposa ya kotala libanda.
Lakini nataka nikuonye kwamba
Me nalingi nayebisa yo boye,
hayo maneno, mambo ya kimwili
na makambo wana eza makambo ya kinzoto,
hayatakusaidia kitu.
ekoki kosalisa yo eloko moko te.
Sababu mhubiri ambaye ameandika kitabu hiki
Mpo na mutu oyo moteyi akomaki Bible oyo,
alisema kwamba wenzetu wa zamani
alobi baninga na biso ya kala
walikuwa wanapenda zaidi kwenda na sadaka mbele za Mungu,
babandaki kosepela kokende na mabonza liboso ya Nzambe, banyama baoyo babibwele,
minyama, mifugo, juu ya kuomba msamaha, juu ya utakaso wa nje,
mpo na kosenga bolimbisi, mpo na kosokola bango libanda.
eti lakini hiyo haikuwasaidia kitu.
Me wana esalisaki bango eloko te.
Sasa na wewe unajipenda sana
Me yo ozomilinga mingi,
kuliko kumpenda yule mnaishi naye,
olie olinga mutu oyo boza na ye ndako moko,
na kwanza kuwa na macho ya nje zaidi,
mpe kotika kobwaka miso na yo libanda,
kufikiri kwamba yule wa nje ndio mzuri zaidi kuliko yule ambaye unaye.
otika kokanisa oyo ya libanda nde aza malamu koleka oyo oza na ye na ndako.
Ujue ya kwamba malipo yako yako hapa hapa chini ya jua.
Yeba lifuti na yo eza kaka na se awa ya moi.
Hapa neno la Mungu linatuambia kwamba eti uzinifu huo
Liloba Nzambe elobi ekobo wana
una adhabu yake.
eza na etumu na yango.
Eti Mungu atakuadhibu.
Nzambe akopesa yo etumu.
Mungu ataniadhibu.
Nzambe akopesa ngai etumu.
Nenda acha kabisa, wewe unaacha ndoa yako,
Yo ozotika libala na yo,
unaishi kwa maisha ya plastiki kama yule ndugu ameweza kusema kwamba acha kununua ile mamipia yenu.
okomi kozala lokola mutu oyo azangaki libala.
Kuna wengine wanaishi maisha ya hivyo.
Bato mosusu bazovanda bomoi ya ndenge wana.
Ujue kwamba uko unazini, unafanya dhambi kabisa.
Yeba ozosala masumu.
Ndiyo maana ningelikuonya urudi mapema,
Yango wana nalingaki nayebisa yo zonga avant, zongela Nzambe.
umurudilie Mungu. Neno lingine ameligusa hapa,
Liloba mosusu esimbi ngai na esika oyo,
anagusia neno pesa.
alobi mpo na mbongo.
Pesa.
Mbongo.
Pesa ni mojawapo wa vitu ambavyo vinasababisha watu kuachana zaidi,
Mbongo. Mbongo eza eloko moko oyo ezotinda bato mingi bazosala ba divorce.
mojawapo wa nyumba kuharibika zaidi.
Nde eloko etindi bato babebi mingi.
Katika nchi tunazoziishi ndani hizi,
Na kati ya bamboka oyo toza na kati,
Ulaya,
na Poto,
sijui Canada,
nayebi te soki na Canada, Amerika, Australia,
Amerika, Australia, pesa zinachukua nafasi kubwa sana
mbongo ezwi esika ya monene
ya ndoa ambazo zinavunjika usiku na mchana.
na kati ya libala oyo ezokufa butu mpe moi.
Kuna vitu viwili ambavyo vinaharibu nyumba zaidi.
Biloko mibale oyo ebebisi ba mabala.
Kitu cha kwanza ni pesa,
Ya liboso eza mbongo,
kitu cha pili uzinifu.
ya mibale ekobo.
Watu ambao wametoka Afrika
Bato oyo bauti na Afrique,
walipokuja huku nje wakakutana na viumbe vingine,
ere baye libanda, bakutani na bato mosusu,
basi wakasahau wake zao, wakasahau waume zao,
babosani basi na bango, babosani bamibali na bango.
wakasema acha waanze kupima mambo mengine, wameona wazungu.
Tika bameka nano makambo mosusu mpo bamoni bamindele.
Sasa wakafikiri kwamba wazungu ni kitu kimoja cha ajabu,
Bakanisaki bamindele nde baza na eloko moko spécial,
kumbe ndo mwisho zaidi,
nde suka.
kumbe ndo mwisho zaidi.
Nzoka nde suka.
Mtaniambia labda la wewe ulishaga pima?
Ntango mosusu bokotuna ngai, yo mpe osi omeki?
Hiyo ni swali mtaniuliza. Sasa huyu naye anasimama hapa mbele kwa anasema wazungu ndio mwisho zaidi.
Wana ekoki kozala motuna.
Alishaga pima?
Bokoki kotuna ngai, yo mpe osi omeki yango?
Hapana, sijawahi kupima, lakini nina ushuhuda wa wale ambao walishaga pima
Nano nameki te, me naza na témoignage baoyo bamekaki
na wakaja wakarudi wakasema, mtumishi wa Mungu,
mpe baye balobi mosali ya Nzambe
kweli tunateseka, tunapotea zaidi
ya solo, tonyokwami mpe tobungi.
kwa vitu ambavyo tulikuwa tunavifikiri ni vingine, kumbe ni hatari, ni mwisho, ni bure.
Biloko oyo tobandaki kokanisa, tozokanisa eza danger, nde pamba.
Wengi wetu wamehangaika mwa hii nchi juu ya hiyo.
Mingi ba kei kaka kote na kote na mpona bapasi ya mboka oyo.
Ni mmoja kwa 10 ambaye ametoka Afrika kwetu
Eza moko na kati ya disi oyo auti na Afrique,
akaja kukaa huku, akakutana, akakumbana na mzungu, wakakaa naye,
aye na mboka oyo mpe abali mondele mpe avandi na ye,
wakazaa naye watoto mpaka wakazeeka pamoja, wakaenda mpaka wakaingia kwa Elderbuwende.
babota na ye bana ti bazwa nzete, baza esika moko.
Sijawahi.
Namoni nano ye te.
Ni mmoja kwa 10.
Eza moko na kati ya disi.
Sasa jiulize kwa nini?
Omituna mpo na nini?
Jiulize kwa nini?
Mituna mpo na nini?
Kwa nini hawajengi?
Mpo na nini azotonga te?
Wengine walishakuwa ni mafrape,
Bamosusu bakomi bafaser,
wanaishi maisha tu ya kufrape tu.
bamosusu bakomi kaka bafrapper.
Anatafuta tu kwamba nichukue tu mzungu.
Azoluka kaka nazwa mundele oyo,
Anafikiri kwamba akiingia kule kwa ile mzungu atakutana kaunti inajaa pesa, naenda kujikokotea, naenda naye.
akanisi soki azwi akoti na kati ya mundele nde akokuta konte ya mbongo etondi, azwa yango.
Kumbe hamna hata korona moja.
Nzoka nde mundele mpe aza na eloko te.
Na hiyo inawapoteza sana.
Nde yango wana ebungisi bango.
Na tuwe hange zaidi.
Mpe tokeba,
Wenzetu wamoja wengi Belgiki wanalalamika.
baninga na biso na Belgique bazoganga
Kwa nini?
mpo na nini?
Kuna wengine hawapendi tena kuwaoa wasichana kutoka kwetu,
Bamosusu bazolinga lisusu te kobala mwasi oyo auti epai na biso te,
kwa sababu nao pia walishachukua tabia nyingine,
po bango mpe bakomi na bizaleli mosusu,
wanakuja na mawazo mengine.
bazoya na makanisi mosusu.
Huwa wanakuja na mawazo ya kunyenyekea, wangali wanafika,
Makanisi oyo ya komikitisa, ele bazokota, ele bazobala.
wangali wanaolewa, kisha miaka 2-3 basi wanakunjua makucha yote yanatoka,
Après 2 ans, 3 ans, afongoli manzaka nyonso lokola koni.
na tabia yote ambao walikuwa wanazificha zinaonekana wazi.
Bizaleli nyonso ya bandaki kobomba nyonso abimisi yango polele.
Sasa hiyo inaharibisha zaidi.
Yango wana ezozongisa bato mingi na nsima.
Pesa, watu wanapenda pesa sana.
Bato balingi mingi mbongo.
Majorite, yani wengi zaidi wa ndoa ambazo zinavunjika ni pesa.
Na kati ya bato ebele nde mabala ezokufa mpo na mbongo.
Kila mtu anataka kujiridhisha mwenyewe,
Mutu na mutu azolinga amisalisa ye moko.
kila mtu anataka kuridhisha familia yake mwenyewe,
Mutu na mutu alingi asala kaka libota na ye moko.
kila mtu anataka sijui awe juu ya mtu mwingine,
Mutu na mutu alingi kaka ayeba ya moto mosusu.
kila mtu anataka awe mtawala,
Awe.
awe mtawala katika nyumba yake.
Aha, mutu na mutu alingi kaka na kati ya ndako na ye moko azala chef.
Kama ni mwanamke ndio amefika anasema kwamba hapa tulishafika Ulaya jamani.
Soki mwasi akomi, alobi awa nakomi na poto.
Wanasema kwamba hapa mwanamke juu,
Balobi awa mwasi likolo,
imbwa ya pili, kisha sijui mwanaume wa tatu.
mbwa ya mibale, sikoyo après nde mobali ya misato.
Sasa mwanaume naye anamwambia hivyo ndio nasema.
Sikoyo mobali alobi nde bongo olobi.
Sasa imbo ndio inachukua nafasi ya kwangu zaidi.
Sikoyo mbwa nde ezwi esika na ngai ya mingi.
Basi nenda basi hiyo imbo ichukue nafasi.
Sikoyo natiki yo mbwa ezwa esika wana.
Na yeye amekomaa, anajua kwamba Mungu amemuumba yeye ni mwanaume, ni kichwa cha nyumba.
Ye mpe akoli, avandi, ayebi Nzambe akelaki ye aza mobali nde motu ya ndako.
Sasa kusema kwamba utamshusha awe sehemu ya tatu,
Soki kokitisa ye azala moto ya misato,
anasema hiyo hatukubaliani na hiyo nyumba haiwezi kuishi.
sikoyo nakondima te mpe libala wana ekowumela te.
Jamani, tuwe na upendo.
Bandeko, tozala na bolingo.
Mungu anatuomba turudi katika upendo wetu wa zamani
Nzambe alingi tozonga na kati ya bolingo
na kuwa watu wenye kutosheka.
mpe tozala bato oyo totondaka.
Tutakapofanya hivyo,
Soki tokosala bongo,
Mungu atatubariki.
Nzambe akopambola biso.
Alisema hapa chini eti hatatupungukia.
Alobi na se akobosana yo te,
Hatatupungukia.
akobosana yo te.
Anasema tusome hapo 5, inasema hivi: msiwe na tabia ya kupenda fedha, muwe radhi na vitu mulivyo navyo, kwa kuwa yeye mwenyewe amesema, sitakupungukia kabisa, wala sitakuacha kabisa.
Totanga na 5, elobi boye: bozala
Mungu hatatupungukia tukiwa katika umoja.
Nzambe akoki kotika yo te soki oza na kati ya bomoko.
Mungu hatakupungukia ukimpenda mume wako, ukimpenda mke wako.
Nzambe akoki kobosana yo te soki olingi mwasi na yo mpe mobali na yo.
Lakini mkiishi maisha ya kogotana kogotana,
Me soki bovandi na kati ya libala, na kati ya kobendana bendana,
kila mtu anataka fanye vitu kivyake.
moto na moto alingi asala ya ye.
Sijui nilishanunua kanyumba ka kwangu,
Ngai nasi nasombi lupango na nga,
mwingine ananunua ka kwake,
mosusu asombi ya ye,
kila mtu hajui makaratasi inakuwa wapi,
moto na moto ayebi bapapier ya mikanda ekomi wapi, ekomi makambo ya sese,
inakuwa ni vitu vya chini kwa chini. Muko munaenda wapi?
bozokende wapi?
Hayo mali yote mnayatafuta, mnayatafutia wakina nani?
Sikoyo bozwi nyonso wana boluki yango na nani?
Si mnajitafutia nyinyi wewe mwenyewe na familia yenu?
Bozoluka bino moko yango mpo na libota na bino.
Sasa mnapita hivi ili muende wapi?
Sikoyo boleki bakwe na bakwe, bokende wapi?
Mnapofanya vitu kama hivyo, mnaishi maisha ya wizi na mko wa Kristo.
Soki bovandi ndenge wana, bozozala lokola bamiyibi, boza ba chrétien,
Niwaambie jamani, hamuna faida na hamuna amani na hamuna baraka kutoka kwa Mungu.
nakoyebisa bino boza na lipamboli te, boza na eloko moko te liboso ya Nzambe.
Muzitumie muzile, lakini mjue kwamba mnakula laana tu,
Boyeba bozomela moto
kwa sababu hauna baraka.
mpo oza na lipamboli te.
Mungu atusamehe sana, tuwe watu wenye kujua kusameheana.
Nzambe alimbisa biso makasi, toyeba kolimbisana.
Basi anamaliza anasema hivi, eti mwanadamu hawezi kututenda kitu ikiwa tunadumu katika ulinzi wa Mungu. Amena.
Amen.
Mwanadamu hawezi kututenda kitu
Moto akoki kosala eloko te
ikiwa tunaishi katika ulinzi wa Mungu.
soki toza na kati ya kobatama na Nzambe.
Eti siwezi kumwogopa mwanadamu
Nakoki kobanga moto te mpo Nzambe aza kote na nga.
kwa sababu Mungu yuko upande wangu. Basi twende tumalize.
Tokende tosilisa.
Basi inamaliza hapa kusema kwamba
Tosili awa alobi
7, tusema eti wakumbukeni wale waliokuwa wakiwaongoza, waliowaambia neno la Mungu, tena kwa kuuchunguza sana mwisho wa mwenendo wao, iigeni imani yao. Kuchunguza tabia ya wale waliotuongoza.
il faut otala bizaleli ya bato oyo bakambaki biso.
Tuchunguze tabia ya Yesu Kristo.
Totala bizaleli ya Yesu Kristo, avandaki ndenge nini?
Aliishi namna gani? Kiongozi ambaye alikuongoza, mtumishi wa Mungu ambaye amekuongoza, ana tabia gani?
Mokonzi oyo azokamba biso mpe aza na bizaleli ya ndenge nini?
Yeye anafanya namna gani ili waendelee kuishi pamoja na mke wake, waishi pamoja na familia yake.
Ye azosala ndenge nini mpona baumela na mwasi na ye na libota na bango sans problème.
Iga tabia yao
Il faut oyekola bizaleli na ye
na yale mazuri ambayo wameweza kuyapanda na wewe yapandwe ndani mwako.
na bolamu oyo nyonso asalaki, yo mpe osala na kati na yo.
Kwa sababu 8 nasema eti yeye Kristo ni yeye yule jana na leo na hata milele.
Amen, amen.
Amena. Mungu atubariki sana.
Nzambe apambola biso.
Mungu atabaki kuwa Mungu.
Nzambe akotikala kaka libela Nzambe.
Tujue kuishi maisha ya kuvumiliana.
Toyeba kovanda bomoi oyo ya kozwa patience.
Tuwe na maisha ya upendo.
Tozala na bomoi ya bosolo.
Tujue tuishi maisha ya kuheshimiana.
Tovanda na kati ya bokonzi oyo ya
Hapo Mungu atakuwa pamoja nasi.
wana Nzambe akozala elongo na biso.
Tusiwe watu wenye kupenda pesa.
Tozala bato ya kolinga mbongo te.
Tusiwe watu wenye kuwatesa watu wengine.
Tozala bato oyo ya konyokola baninga te.
Tusiwe watu wenye kuwa na macho ya nchi.
Tozala bato oyo ya miso ya libanda te.
Hapo tutaitimiza sheria ya Mungu.
Wana nde okotosa mibeko ya Nzambe.
Mungu atubariki. Amena.
Nzambe apambola yo. Amen.
Mtakatifu Bwana wa majeshi, tunasema asante kwa sababu wewe ni Mungu. Kubali kusamehe makosa yetu tuliyokutenda. Unatujua zaidi dhambi zetu, na ndio maana tunaomba Mungu ukubali kusamehe kila mmoja ambaye yuko mahali hapa, ambaye ameanguka kupitia njia mojawapo wala nyingine.
Michanganyo, changanyo, changanyo, Bwana Yesu hapendi.
Samehe familia zetu, jenga familia zetu, jenga watoto wetu, jenga imani yetu, ili tusianguke, bali tuendelee kusimama imara.
Michanganyo, changanya, changanyo, Bwana Yesu amekataa. Leo hii uko kwa Yesu, kesho tena kwa shetani. Naona haueleweki we kwamba uko upande gani.
Asante kwa sababu tuko hapa kwa ajili ya kupigania mambo ya kiroho, bali sio mambo ya kimwili.
Umekuwa mjanja sana we, kazi ya Mungu unaikwepa. Umekuwa muongo muongo, unadanganya, hausemi kweli.
Hivyo naomba utakaso katika hekalo hili, utakaso kwa watoto wako uweze kutusamehe, ewe Yesu Kristo.
Umekuwa ni vuguvugu we, sio moto sio baridi. Unajichanganya changanya, unajivuruga vuruga.
Asante kwa sababu tuna imani ya kwamba unasikia maombi yetu na utaendelea kuwa pamoja nasi kupitia jina lako Yesu Kristo.
Angalia sana ndugu yangu, Bwana asije akakutapika. Unagusa gusa dhambi, unadhani Mungu haoni.
Tunaomba, tunakushukuru. Amena.
Unatenda dhambi kwa siri, unajiona wewe ni mjanja.
Amen. Mungu awabariki sana.
Umekuwa mchonganishi we, unawagombanisha watu we.
Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapo.
Umekuwa na roho mbaya we, haupendi wengine wapate. Hiyo roho ni ya kuzimu we. Ni lazima ukutane na Yesu akusamehe, akuponye. Damu ya Yesu ikutakase wewe. Iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wa njia hiyo, ndugu yangu, ni mauti. Uliokoka ukarudi nyuma, umepoteza mwelekeo. Na kushauri kimbia, kimbia, rudi huku kwa Bwana Yesu na utangaze msimamo we ya kwamba umeokoka. Usimame imara na Yesu, usitende dhambi tena. Mungu wetu hadhihakiwi, unachopanda ndicho utavuna. Simama imara na Yesu na wala usitetereke, usiwe kigeugeu na wala usigeuke nyuma wewe. Eleweka kama umeokoka, eleweka kama unaye Yesu, eleweka unasali wapi, kanisa lako wewe ni lipi, mchungaji wako ni nani, na sadaka unatoaga wapi, fungu la kumi unatoa wapi?